Hapa tupo kwenye hifadhi ya GESIMASOA ambayo ina eneo la kilomita za mraba 764. Hifadhi hii ilianza miaka ya 70, 75 wakati wa operation ya vijiji. Wananchi waliohamishwa toka huku kwenye hifadhi wakapelekwa barabarani. Baadaye mkuu wa mkoa Mzee Gama akaitangaza kuwa hifadhi ya misitu. Baadaye mwaka 2015 mkuu wa mkoa Mheshimiwa Mzee Mwambungu alipandisha hadhi hifadhi hii na kuwa hifadhi ya taifa kutokana na sababu zifuatazo. Kwanza, kwenye mto huu tunaoona kuna mazalio ya samaki wanaoitwa mbelele na mbasa. Samaki hawa ni adimu sana na duniani wanapatikana ziwa Nyasa tu, na kwa wingi wanapatikana kwenye mto huu kwa sababu mto huu ndio mto mkubwa unaoingiza maji kwenye ziwa Nyasa, unachangia 20% ya maji ya ziwa Nyasa peke yake bonde hili. Na sababu nyingine, hifadhi hii ni mapito ya ndege wanaotoka kaskazini Afrika kaskazini wakielekea Afrika kusini, wanafuata milima ya Livingstone. Kwa hiyo huwa wanapumzika kwenye hizi hifadhi. Hifadhi hii ni mapito ya wanyama wanaotoka Selous wanaenda mpaka bonde la Ziwa Nyasa na kurudi. Kwa hiyo ni sehemu ya mfumo wa ecosystem ya Selous.